Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, vita na majanga vyachochea upya ongezeko la ajira kwa watoto, lasema shirika la chakula na kilimo duniani FAO. Na huko Tanzania, hospitali ya CCBRT yawaangazia nuru wenye ulemavu. Na leo katika mashinani tunakutana na Peter Mnene ambaye ni mtendaji mkuu wa Faith to Action kutoka Kenya. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo tarehe 12 Juni mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kama unavyofahamu, viongozi wa Marekani na Korea Kaskazini wamemaliza mazungumzo yao huko Singapore yenye lengo la kuondoa nyuklia kwenye rasi ya Korea. Umoja wa Mataifa umekaribisha mazungumzo hayo. Kwa kina basi habari hiyo, tembelea wavuti wetu. Baada ya miaka mingi ya kupungua, sasa ajira ya watoto katika kilimo imeanza kuongezeka tena, ikichochewa na migogoro na majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Hayo yameelezwa leo na shirika la chakula na kilimo FAO katika kuadhimisha siku ya kupinga ajira kwa watoto duniani na kusema mwenendo huu hautishii tu mustakabali wa mamilioni ya watoto bali pia unatishia juhudi za kukomesha njaa na umaskini duniani. Kwa mujibu wa FAO, siku ya mwaka huu inajikita kwa watoto milioni 73 kote duniani wanaoshiriki kazi zinazohatarisha afya na usalama wao, iwe ni katika shughuli za uvuvi, kilimo, kukausha samaki kwa moshi, kazi za kuchomelea magari zinazowaweka watoto hao katika hatari kubwa. Jacqueline Demeranville ni afisa wa FAO anayehusika na ajira zenye hadhi vijijini.
Engagement in child labor and hazardous work is a clear violation of their rights.
Ushirikishaji wa watoto katika kazi zenye madhara ni ukiukaji dhahiri wa haki zao.
It also has long-term consequences for their future.
Pia kuna athari za muda mrefu za mustakabali wao. Ajali moja tu inaweza kusambaratisha uwezekano wa kipato katika maisha yao yote.
One accident can destroy a lifetime of earning potential.
Hivyo tunapoteza miaka mingi ya uzalishaji, uwekezaji katika elimu na mafunzo, bila kusahau athari binafsi.
So you're losing years of productivity together with the investments in And not to forget, of course, the personal loss.
Kuhusu athari hizo amesema
Children are not little adults. They're more vulnerable.
Watoto sio vijana, miili na ubongo wao bado vinakuwa, na hivyo kuwaweka hatarini zaidi kwa madawa kama ya kilimo, na pia wanakuwa na kiwango kikubwa cha kujeruhiwa kuliko wafanyakazi watu wazima, na kwa hivyo ulinzi maalumu unahitajika.
Their bodies and brains are still under development. This makes them more vulnerable to hazards such as agrochemicals, and they also have higher rates of injury than adult workers. So special protection measures are needed.
FAO inasema idadi ya watoto walio katika ajira ya kilimo kote duniani imeongezeka kutoka milioni 98 na kufikia milioni 108 mwaka 2012.
Wakati mkutano wa kimataifa wa watu wenye ulemavu umeanza kwenye makao makuu jijini New York hii leo. Nchini Tanzania, hospitali ya CCBRT imefufua matumaini ya maisha kwa wenye ulemavu. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Kutana na msichana Agnes kutoka kusini magharibi mwa Tanzania. Alitelekezwa na baba yake alipozaliwa tu, na kwa miaka 15 amekuwa akiishi na jinamizi la kutokubalika na jamii yake kisa jinsi anavyoonekana. Agnes alizaliwa na tatizo la mdomo sungura au cleft lip, na baba yake aliamua kumkimbia yeye na mama yake. Kazi ilisalia kwa mama yake ambaye alijaribu kila njia kupata matibabu kwa binti yake bila mafanikio, kisha akakata tamaa. Lakini mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 14, Agnes alikwenda Dar es Salaam kutafuta kazi, akapatiwa anwani ya hospitali ya CCBRT ambako maisha yake yalibadilika baada ya kufanyiwa upasuaji. Agnes amesema hadhani kama ataogopa tena na ana matarajio ya mustakabali wake kwa sababu hakuna wa kumcheka tena. Amesema ataenda shule na kupata elimu kama kaka na dada zake, na pengine siku moja ataanzisha biashara ya kuchuuza sokoni, jambo ambalo awali aliogopa sana. Furaha ya Agnes ni tone tu la maji baharini kutokana na kazi kubwa ya kubadili maisha ya watoto na hata watu wazima inayofanywa na CCBRT, kituo cha kijamii kinachotoa huduma ya afya na upasuaji kwa watu wenye ulemavu. Hivi sasa kinafanya kazi kwa karibu na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP. Watu husafiri kutoka Tanzania nzima kufika kituoni hapo kufanyiwa upasuaji wa aina mbalimbali ikiwemo midomo sungura, ulemavu wa kutoona, fistula na ulemavu wa viungo.
Punde ni mashinani, na leo tunakutana na Peter Mnene ambaye ni mtendaji mkuu wa Faith to Action kutoka Kenya, akizungumzia pengo kati ya stadi wanazopata vijana na kazi zilizopo. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman na tunasonga mbele. Wawekezaji wa kigeni wanasuasua kuwekeza katika nchi hususani zinazoendelea na hivyo kuweka mashakani mafanikio ya maendeleo endelevu SDGs. Flora Ndusha na taarifa kamili.
Katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema hayo jijini New York, Marekani, wakati akihojiwa na idhaa hii kandoni mwa mkutano ulioangazia uchangishaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo. Ametaja sababu za kusuasua kwa wawekezaji hao kuwa ni
Kuna sababu mbalimbali. Kwanza kabisa kwamba mataifa mengi yanayoendelea mipangilio yao ni kana kwamba wanapenda miradi fulani, lakini hawaitayarishi kwa kitu kama lengo la uwekezaji. Sasa kabla ya kutengeza mradi ukafika kiwango cha kuwekeza, wafadhili wengi hawawezi kujiingiza na kutafuta mbinu za kuwekeza. La pili ni mambo ya siasa. Naona mvumo wa kisiasa sasa ambao umeleta dhoruba na ghala katika biashara ya kimataifa linaanza kuleta watu wengine wanaanza kusita sita kujihusisha na miradi ya ng'ambo. Na la tatu ni kwamba kuwasiliana na viongozi wa kisiasa, wao pia waeneze ujumbe kwamba dunia yetu inahitaji uwekezaji katika hii miradi kufika malengo yetu tulio ya kubali zote pamoja, linakuwa ni jambo la maana sana, na tunajaribu kutafuta ni mbinu gani tunaweza kueneza hiyo sauti ya kisiasa.
Na pengine viongozi wa kisiasa
Na kwa mantiki hiyo,
tukitayarisha kwa session special maalum wakati wa kikao maalum wakati wa General Assembly Baraza Kuu mwezi wa 9, ambapo viongozi wa mataifa mbalimbali wataelezwa katika kikao maalum kuhusu kubadilisha uzito wa sekta mbalimbali na kubadilisha sera za serikali ili kuwezesha kutekeleza yale malengo yetu katika uwekezaji.
kikao maalum, Baraza Kuu,
Namkaribisha Peter Mnene ambaye ni mtendaji mkuu wa Faith to Action kutoka Kenya. Karibu.
Tunaona kwamba vijana wanapewa ujuzi wa kutengeneza vitu vya seremala. Watu ni kama wametoka kwa vitu sana vya kutumia mbao, wanaenda kwa vitu vya labda plastic. Sasa huyu ndio atatoka na ujuzi lakini hana soko. Kwa hivyo lazima serikali ziangalie sera ambazo ziko nazo, vyuo ambavyo vipo, ni mafunzo gani zinatoa.
Naam, na kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zingine, na pia waweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman nikutakia heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.